فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Sheikh Al-Battashi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako Sheikh wangu?
Alhamdulillah, khairan Sheikh.
Sheikh, tuna swali hapa, swali muhimu sana nafikiri kupata jibu na kupata vile vile ufafanuzi wa kutosha kabisa katika jibu lako insha Allah taala.
Inshallah. Inshallah.
Allah akuwezeshe.
Amin.
Sheikh, kama unavyojua zamani hapa ilikuwa bibi zetu, mama zetu, wakati ule ilikuwa yani babu zetu vile vile kuongeza mke wa pili au kuoa mke wa pili au na watatu na wanne ilikuwa ni jambo la kawaida, kwa sababu lilikuwa limekubalika katika jamii na ilikuwa halina vipingamizi kama leo. Lakini leo limekuwa ni jambo ambalo ni tatizo sugu sana, hadi limekuwa halikubaliki katika jamii za Kiislamu nyingi, bali inafika wengine hadi kunywa sumu na kujiua wanaposikia kwamba labda waume zao wanataka kuoa au wameoa mke wa pili. Sijui tatizo liko wapi Sheikh, na kitu gani ambacho kimewapelekea leo Waislamu kukataa kitu ambacho ni halali katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh wangu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna shar'a ma shar'a Allahu azza wa jalla wa inna sunnata ma sannahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo, sheria ni ile ambayo ameiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sunna au mwenendo ni ule ambao ameweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amehalalisha kwa mume kuwa na mke zaidi ya mmoja, lakini si kwamba ameamrisha lazima kila mmoja awe na mke zaidi ya mmoja. Amehalalisha, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Aya ni maarufu, inajulikana kwa wengi kwamba weni katika waliokuwa ni halali katika wanawake wawili, watatu na wanne. Lakini akasema vile vile kwamba wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, na ikiwa mtahofia kufanya uadilifu basi toshekeni na mke mmoja. Sasa zamani ilikuwa, kwanza kabisa, maisha ya zamani na sasa yamekuwa tofauti kwa mujibu wa hali ya wale wanaoishi wenyewe, kwa sababu zamani walikuwa watu wana imani na kutawakal kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kufahamu maadili ya dini, japokuwa walikuwa hakusoma sana dini, lakini zilikuwa zile tamaduni zao, thakafa zao, culture yao inawapelekea kwamba kujua umuhimu wa mambo, kuheshimu maisha ya ndoa, kujali maisha ya ndoa na mengineyo. Sasa sababu kubwa ambazo zinapelekea kwamba imekuwa sasa ni kama jambo la ugomvi, mtu kuongeza mke wa pili, familia inaweza kugombana, au mke wa mwanzo kataka kuachwa au kataka kujiua mathalan, na mengine mengi hutokezea katika hali kama zile. Kwanza kabisa, waume pia wamekuwa sasa wengi wao wanakosa uadilifu kwa wake zao. Akiongoza mke wa pili, basi anasahau kutekeleza uadilifu kwa mke wa kwanza, anamili kwa mke yule ambaye ni mpya, anasahau mke wa mwanzo. Na Allah mtukufu amekataza kumili katika hali ya kwamba ikadhihirika wazi wazi kwamba huyu amemili na akamtelekeza yule, kampenda yule zaidi kuliko mwingine. Fala tamilu kulla almaili fatadharuha kalmuallaqa, msimili maili yote ikafikia hatua mkamwacha mmoja kana kwamba yeye ametundikwa au amening'inia, hajulikani kama na mume au hana mume. Na haya mara nyingi yakishaenea taarifa zake kwa watu katika jamii, basi watu wana tabia ya kuamim alhukm au kutamimu alhala, wakajumuisha ile hali iliyoko kwa yule mtokezea kwamba ni wanaume wote ndo vile. Lakini aghlabu ya wanaume kweli hutokezea kuwa na tabia kama hiyo. Kwa hivyo ikawa wanawake sasa wanapeana taarifa au inaenea habari kama hiyo. Kwa hivyo kila mmoja anakuwa na hofu kwa mumewe, akilinganisha maisha yake yeye na mkewe wa mwanzo alivyokuwa katika mapenzi, huruma, kuwa naye pamoja kila wakati, anashangaa imekuwaje kabadilika fulani, amekuwa tena si kama vile mwanzo. Kwa hivyo anatumia kiasi iliyokuwa ina fariki ndani yake, kipimo chenye tofauti katika kuhukumu watu. Wakaona kwamba wanaume wote watakuja kuwa vile katika maisha, kumbe sio wote watakuwa kama vile. Lakini vile vile waume wenyewe hawawalei wake zao maisha ya kuwafundisha wakafahamu kwamba jambo hili jambo la ibada, na pia kwamba uadilifu utapatikana katika maisha. Wengi wao wanakuja kushtukiza tu kwa ghafla, na baadhi yao wanakuwa Hawakuwalea wake zao maisha yale, na juu ya hayo wanaoa kwa njia ya siri, na pengine hutokezea pia zaidi ya hilo, akamwoa mke wa pili mwanamke pengine wa karibu zaidi, kiasi ambacho inaweza kumfanya yule mke wa mwanzo ikawa kila siku anajihisi yeye kama vile ni mtu ambaye mnyonge, au kuna mtu kamfanyia fitna na mfano hayo. Kwa hivyo natakiwa waume wawe na hekima katika hilo, wajifunze fiqhi ya ndoa ya wake wawili au zaidi ya hao, na pia wanawake walelewe malezi ya kufahamu hayo na uadilifu patikane. Lau ungepatikana hayo, basi tungeishi maisha kama ya wazee wetu wa zamani, kwamba mzee unakuta ana wake wawili wanakaa nyumba moja, vyumba viwili vimeelekezana milango yake, baina ya vyumba viwili hivyo kuna majlisi ambayo wanatumia wote, mke mmoja na mke wa pili, wote majlisi yao moja, jiko moja, wanakula pamoja, watoto wao wote ni kama ndugu waliozaliwa tumbo moja, japo kwa baba yao ni mmoja, mama zao tofauti, lakini ilikuwa haionekani hiyo. Kwa hivyo madhara makubwa yapo katika mazingira kama yale zaidi, lakini swala hili linataka pia uchambuzi wa kina zaidi ili kuliweka sawa. Kubwa, kila mmoja mche Mwenyezi Mungu, tusiharamishe yaliyokuwa ni halali, wala tusiingie ya halali kwa kulazimisha hali ya kuwa uwezo wa kufikia kufanya halali ile hauja kuwepo. Omba Allah mtukufu atuongoze katika haki na tariqin mustaqim.
Jazakallahu khair Sheikh Shaaban kwa hilo jibu zuri kabisa, limefahamika, limefafanua vizuri kabisa jambo hilo ambalo tumekuuliza. Lakini pia ni nani mwenye kustahiki kuongeza mke wa pili ili isiwe ikawa ni mtindo, kwa maana bila kuwa na masharti ambayo yanakubalika katika sheria kwa mtu ambaye ana nia ya kuongeza mke wa pili? Sijui ni masharti yapi ambayo kama mtu atakuwa nayo huyo atakuwa anastahiki kuwa na mke wa pili, Sheikh wangu mpendwa.
Masharti ya kuongeza mke wa pili ni sharti kuu ambalo ni moja la uadilifu, na ndani ya neno uadilifu, al-adlu wa in khiftum alla ta'dilu, uadilifu manake ni kutekeleza kila ambacho kinapelekea kutimiza haki za lazima, na kwa uadilifu, maana kwa ulingano uliokuwa unatimiza kila mahitaji ya kila mmoja. Uadilifu na usawa ni vitu tofauti. Watu hutokezea kuchanganya baina al-adli na baina ya ule usawa, at-taswiya. Usawa ni kufanya kitu kiwe sawa kwa sawa, kilo moja kwa kilo moja, mbili kwa mbili, hiyo inaitwa ni usawa. Lakini uadilifu ni kumpa kila mmoja kile ambacho anastahiki na kutimiza mahitaji yake. Kwa hivyo mfano, mtu ana wake wawili, mke wa kwanza ana watoto watatu wanne, mke wa pili hana mke, hana mtoto hata mmoja mathalan. Pale uadilifu ni kwamba mfano kanunua chakula au kitoweo, basi kwamba hawa awapelekee mfano kitoweo kama vile nyama mathalan au samaki kwa kiasi ya kutosheleza watu watatu wanne, mujibu wa familia yake ilivyo, na kule apeleke kwa kadiri ambavyo itakuwa inatosheleza kwa kiwango cha mtu mmoja au wawili, kwamba yeye mume mwenyewe na mke mmoja. Kwa hivyo huu ndio uadilifu. Na vile vile uadilifu katika masala mengine ya ndani, kuweza mume kuwa na uwezo mume kumshibisha mke wake mahitaji yake ya kimwili, kwa maana mahitaji yake ya tendo la ndoa. Asije kuwa mume kwamba yeye ana uadilifu wa mali yanao, lakini uadilifu tendo la ndoa hawezi. Pengine katika mwezi mzima mke anapata pengine haki hiyo mara moja, wakati kule hafiki hata mara moja kwa sababu hawezi tena, au mfano hayo. Kwa lazima pia awe na uwezo wa kuwashibisha mahitaji yao kinafsi na kimwili, kama vile anashibisha mahitaji yao ya kula na kunywa. Hilo ndio sharti kubwa katika masala ya uadilifu katika miongoni mwa sheria na masharti ya kuweza kuruhusika kuongeza mke wa pili. Wallahu ta'ala a'lam.
La mwisho kabisa Sheikh wangu mpendwa, katika masala hii ni je, ni kweli ya kwamba mtu labda kama atakuwa na mke mmoja akawa labda yupo katika hali ya ufukara au maskini, je, ipo dalili inayosema kwamba kuongeza mke wa pili inatajirisha, inamweka mtu katika maisha mazuri zaidi, Sheikh wangu?
Hakuna dalili ya kisheria wala dalili ya kiakili wala akili iliyokuwa salama inakubali hilo, kwa sababu aliyekuwa hana uwezo wa mmoja, ukimpa wawili itakuwa si unamwongezea uwezo, itakuwa unampa udhaifu zaidi wa kutoweza. Na ndio maana Allah mtukufu hakalifishi nafsi ila kwa kadiri ya uwezo wake. Sasa na mtu ambaye hawezi kwenda hija, hana uwezo kwenda hija, sisi tukamwambia kwamba kwa kuwa huwezi kwenda hija, basi na zaka utoe, toa na zaka, itakuwa haiwezekani. Ikiwa hija kuweza, atatoa zaka vipi hali ya kuwa hana uwezo? Au kinyume chake. Kwa hivyo kila mmoja afanye jambo kwa uwezo wake. Ikiwa ameshindwa kukaa na mke mmoja kwa uadilifu, hana uwezo, basi huyo asiongeze mke wa pili, mpaka awe na uwezo wa kumtimizia mahitaji yake ya lazima wote, yule mwanzo na wa pili, bila kufanya dhulma baina yao. Na inahadithiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule sahaba, inayosimuliwa sahaba ambaye hajulikani, kwamba mke mmoja maisha magumu, akamwambia ongeza wa pili. Akaoa wa pili, maisha yakazidi kuwa magumu zaidi, akamwambia ongeza watatu, yakazidi ugumu tena, ongeza wanne, yakawa mepesi zaidi. Hiyo ni hadithi iliyokuwa haina kichwa wala miguu. Ni hadithi ambayo inafaa kupigwa katika ukuta na kutupiliwa mbali, kwa sababu ni kitu ambacho haikuthibiti na kinakhalifu dalili ya kisheria. Qur'ani imesema kwamba uwezo uwepo, uadilifu uwepo, si kuongeza kitu halikuwa uwezo haupo. Kwa hivyo hadithi hiyo haifai ila kuwa kama ni simulizi la kuchekesha tu katika udhaifu wake, na wala si la kufurahisha kwamba ni mazingatio ndani yake. Hakuna mazingatio zaidi ya kuwa ni mchezo tu katika maelezo, wala hakuna usahihi katika hilo. Wallahu ta'ala alam.
Jazakallahu khair Sheikh Shaban Al-Batashi kwa hadha al-ata, kwa hii majibu yako mazuri kabisa ambayo yameleka. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawe ni taaluma tosha kabisa kwa wale ambao wanahitajia majibu ya maswali haya muhimu katika jamii zetu. Jazakallahu khair Sheikh Shaban.
Shukran sana, barakallahu fikum.
Wa fikum jazakallahu khair. Asante, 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 asante.